Aje?
Ida kabisa.
Bwana, tumekuja hapa nataka utujuze. Tumepata taarifa kuwa kuna vitu unavielewa kuhusiana na hao wasanii wetu na mambo yanayoendelea kuhusiana na hao wasanii wetu. Hapo katikati tumepata Asley, nadhani unampata Asley, alipotea kwenye game na akawa hafanyi kazi yoyote, hatukumsikia hatuoni, lakini hapa karibuni amekuja. Hivi unaweza ukatuambia ni sababu ipi ambayo ilipelekea ASLEY kupotea kwenye game hapa katikati, hapa mitaa ya nyuma nyuma hapa?
Nafahamu kabisa bwana, naweza nikakuweka wazi kabisa. Yeah, sababu Asley mwenyewe ashatujuza kupitia ngoma yake ya Chuki, kasema ndugu zake na marafiki zake wa karibu ndio kikwazo kikubwa, ndio anamnyima yeye riziki asiendelee. Wanawaza wamloge, wachinje mbuzi kafara, waende kwa waganga wamloge asifanikiwe. Lakini Mungu si Asumani, saizi tunamwona ana hiti, katoa ngoma mpya na Konde Boy, Follow Me Yes, na nyingine nyingi sana zina hiti, zinaendelea kuhiti na tutarajie makubwa kutoka kwa msanii wetu Asley.
Kwa hiyo unamaanisha hao ndugu zake au ni kama wasanii wenzake ndio ambao wanamkesha kwa waganga ambao hawataki Asley aendelee.
Of course yes, ndio maana ukicheki game la Bongo wasanii wengi wanalogana sana wakinyang'anyana hizi nafasi za kuwa famous. Ndo hivyo ndo kilichomkuta na kwa msanii wetu Asley.
Lakini Mungu kama amepanga, si ndio imepangwa sasa?
Ndiyo kajibu maombi yake. Ndio maana sasa naona ametoa kazi nyingi zinazohiti na zenye kosha moyo mashabiki, ikiwemo Follow Me aliyotoa na msanii mkubwa Konde Boy Harmonize. Please mfate, msitoke kumfuatilia. Natarajia mambo makubwa sana kutoka kwa msanii wetu Asley.